Mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 30 amemwingilia kinyume na maumbile mwanamke mwenye ugonjwa wa akili na kumsababishia maumivu makali huko Kiwengwa Mafarasi. Tukio hilo limetokea siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni, ambapo mwanaume huyo aliyejulikana kwa jina moja la Mcha, ambaye anajishughulisha na uokotaji wa chupa, alimuita binti huyo na kumwambia amletee maji, na ndipo alipomuingiza chooni na kumfanyia unyama huo. Akizungumzia tukio hilo, dada wa binti huyo ambaye ndiye anaishi naye anasema kuwa tukio hilo limewasikitisha sana familia na wanaomba serikali imchukulie hatua kali mwanaume huyo.
Niliondoka hapa zangu kwangu, nikamwacha Zainabu anaoga chooni. Nikamwambia Zainabu, ukishamaliza kuoga nenda kwa Mama Nuru. Na alipomaliza kuoga akatoka, hakwenda lakini huko alikaa hapo nje tu. Sasa kilichotokea huku nyuma tena mimi sijakijua tena. Kwa hiyo nilipo zangu kurudi kusuka, nikakaa zangu nje hapo, nikachemsha wali na kipakua chakula, ndo akaja huyo mdada anaitwa Mama Nuru. Akaniambia ndugu yako Mcha kashambaka. Nikatoka naye nje, nikaingia naye chumbani kwake. Nikamvua nguo zake, nikamwangalia. Tayari ni kweli nyuma anatoka mavi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, sisi huyu mtu, serikali kama serikali ichukue hatua, huyu mtu tunataka sisi afungwe. Kwa sababu kitendo alichokifanya sicho. Na yeye mwenyewe anajua kama huyu ni mtoto mgonjwa. Kamlahai kuwa kanichukulie Zainabu, kanichukulie maji ya kunywa. Ndo akafanya shida yake huko chooni, mwenyewe akamaliza.
Hawa ni baadhi ya majirani wakielezea kusikitishwa kwao na tukio alilofanyiwa binti huyo ambaye ni mgonjwa wa akili, pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Swala mimi limeniumiza kiasi fulani, kwa sababu mimi kama ni mwanamke, na mwanamke ninaposikia mwanamke mwenzangu kadhalilishwa kama vile, bila shaka roho inaniuma, kwa sababu matokeo mengi kama yale yanatokezea, watu wanabakwa, na bado serikali inajitahidi, lakini mimi naona kama bado, kwa sababu mtu anakaa siku mbili tatu anaachiwa, anatoka zake nje, siku mbili tatu anatoka zake nje. Kusema ukweli, hawa wabakaji hawa bila shaka itakuwa anakaa anasema mtu, ukishabaka siku mbili tu ya tatu narudi tena, hapana tatizo. Kwa maana hiyo anaamua kubaka vyovyote anavyojua yeye. Kwa maana hiyo serikali ichukue hatua kama inavyojaliwa kwa swala hili. Hatutokubali wananchi. Ikiwa serikali imekataa kufanya hivyo, wananchi wenyewe tutachukua hatua kwa mbakaji atakaye kuja kubaka kwa mara nyingine yoyote katika eneo letu, hatutokubali.
Mnaona kama bora afungwe tu, fungo cha maisha.
Unadhani inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine watu wengine wasifanye vitendo kama hivyo?
Anaweza kasaidia.
Naye sheha wa shehia ya Kiwengwa Maulid Masud Ame ana lipi la kutueleza juu ya tukio hili la kikatili alilofanyiwa binti huyu?
Swala moja kwa moja nalilani, si swala zuri la kufanya mambo haya ya kuwadanganya watoto wadogo kama hao, lakini pia watoto wenyewe ukazingatia na yeye ni mgonjwa wa akili. Kwa kweli hilo swala si zuri. Mimi vyombo husika vichukue hatua kali ili iwe fundisho ya hilo jambo.
Hadi tunaondoka eneo la tukio, kijana huyu tayari anashikiliwa na jeshi la polisi. Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako juu ya tukio hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.